Mtazamaji, karibu katika makala maalumu iliyoandaliwa na Wizara ya Ujenzi ikishirikiana na Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS. Hii leo tunamulika ziara ya kikazi ya siku 4 ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango aliyoifanya mkoani Tabora kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 11 Oktoba mwaka 2024, ambapo ameweka jiwe la msingi katika mradi wa ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Tabora katika kutekeleza azma ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuboresha miundombinu ya usafiri wa anga hapa nchini, ikiwa sambamba na kuzungumza na wananchi katika mikutano mbalimbali pamoja na kuweka jiwe la msingi barabara ya Kazilambwa Chagu yenye urefu wa kilomita 36 na Ugansa Usinge yenye urefu wa kilomita 7.41. Katika mkoa wa Tabora wenye mtandao wa barabara muhimu zenye kufungua uchumi wa mkoa huo pamoja na mikoa jirani ya Kigoma, Katavi na Rukwa pamoja na mambo mengine, Dr. Mpango ameipongeza Wizara ya Ujenzi kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya katika utekelezaji wa mradi huo. Hata hivyo, utakubaliana nami kuwa usafiri wa anga ni usafiri ambao unakufikisha unapokwenda haraka zaidi kuliko aina nyingine za usafiri hapa nchini na kote duniani. Hivyo ndio usafiri ambao ni muhimu zaidi kwa ajili ya maendeleo ya haraka ya nchi.
Hongereni sana kwa miradi hii mingi ambayo nimeiona ni mizuri, na hasa kwa ajili ya tukio hili walau la kuweka jiwe la msingi la jengo hili la abiria katika kiwanja cha ndege cha Tabora. Ni mradi mkubwa ambao tumeutamani siku nyingi ili kuwezesha mkoa wetu na nchi yetu kuwasiliana mkoa kwa mkoa, lakini na nchi jirani na hata nchi za mbali. Niwapongeze sana pia wakandarasi. Macho yangu yananionyesha kwamba tutapata kitu bora sana hapa Tabora. Kwa hiyo nawashukuru wote wanaohakikisha kwamba fedha za wananchi ambazo zinatumika kujenga miundombinu hii zinatumika vizuri kwa manufaa ya wenye mali ambao ni Watanzania.
Ni wazi kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia serikali yake anayoiongoza ametoa kipaumbele kikubwa kabisa katika usafiri wa anga, ikiwemo kununua ndege za kutosha mpaka hivi sasa kwa lengo la kuboresha huduma za usafiri katika shirika la ndege nchini ATCL. Akizungumza mbele ya makamu wa rais, naibu waziri wa ujenzi Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Kasekenya amesema kuwa ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege Tabora umefikia asilimia 72, huku jengo la abiria likiwa na uwezo wa kuhudumia abiria 120 kwa wakati mmoja punde tu litakapokamilika, na kutoa hakikisho la serikali kuendelea kuunganisha barabara za lami katika mikoa ya magharibi ili ifikike kwa urahisi na kuchochea shughuli za uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, na hivyo kukuza uchumi wa wananchi wote kwa ujumla.
Tunafanya ukarabati na upanuzi wa uwanja wa ndege, sehemu ya jengo la abiria ambapo tumesimama, sehemu ya maingilio ya barabara, sehemu ya kupaki barabara, lakini pia na uzio wa uwanja mzima, lakini pia tutajenga mitambo ya kuongozea ndege kwa maana ya control tower. Mheshimiwa Makamu wa Rais, uwanja huu kwa historia yake ulianza kutumika miaka 1940 kabla ya uhuru na umeendelea kufanya hivyo mpaka mwaka 61 ambapo jeshi likabidhiwa kuendesha uwanja huu. Lakini baada ya miaka ya 70 serikali ilianza kuendesha, na ilipofika mwaka 1999 Tanzania Airport Authority ilikabidhiwa uwanja huu kuanza kuendesha, na ndipo maboresho makubwa yameanza kufanyika. Tunapoongea hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, jengo hili ambalo leo kupendeza utatokea jiwe la msingi linajengwa kwa thamani ya dola bilioni 24.6. Jengo hili litakapokamilika litakuwa na uwezo wa kuchukua abiria kwa wakati mmoja wasiopungua 120. Kwa hiyo tunaamini tukishakamilisha kila kitu, airport ya Tabora itaongeza sana ufanisi, itaongeza mapato, na ni dhamira yetu kwamba kwa wakandarasi walioko, kwa sababu kumekuwa na mtiririko mzuri wa hela, watakamilisha Kwa muda.
Mtazamaji, na kukumbusha tu kuwa kiwanja cha ndege cha Tabora kilianzishwa mwaka 1940 na kimekuwa kikiboreshwa mara kwa mara, na kukamilika kwake kutawezesha ndege nyingi kubwa kutua kiwanjani hapo na kuchochea shughuli za kijamii na kiuchumi katika mkoa wa Tabora na ukanda wa Magharibi kwa ujumla wake. Awali, afisa mtendaji mkuu wa Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS Mhandisi Mohamed Besta ameeleza kuwa ujenzi wa kiwanja hicho unatekelezwa na mkandarasi Beijing Construction Engineering Group Co kutoka nchini China kwa gharama ya shilingi bilioni 24.6.
Jengo hilo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, litakuwa lina sakafu ya chini, yani ground floor, lakini vile vile sakafu ya ghorofa la kwanza. Katika sakafu ya chini kutakuwa na maeneo ya maingilio pamoja na maeneo ya makampuni ya ndege yatakayokuwa yanaruhusu wananchi kuingia na kukaa kwenye maeneo ya mapumziko kabla ya kuenda kupanda ndege. Katika ghorofa ya kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia kutakuwa na maeneo ya ofisi, lakini vile vile kutakuwa na maeneo mengine ya kiutendaji katika uendeshaji wa hili jengo, ikiwemo na eneo la kutakuwa na control tower, yani jengo ambalo limeunganishwa na first floor kwa ajili ya kuongozea ndege. Vile vile, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kutakuwa na ujenzi wa maeneo ya maegesho, yani apron, lakini vile vile kutakuwa na eneo ya maingilio taxiway, pamoja na aeronautical ground lights zitawekwa kwenye hizi runway kwa ajili ya kuwezesha uwanja huu utumike kwa masaa 24.
Katika ziara yake, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango akizungumza na wakazi wa mji wa Tabora katika mkutano uliofanyika viwanja vya Chipukizi, amewahimiza watumiaji wa miundombinu ya barabara nchini kuzingatia sheria za usalama barabarani, pia utunzaji wa miundombinu hiyo ikiwemo kuepuka uharibifu wa miundombinu ya alama za barabarani. Mheshimiwa Dr. Mpango amewahimiza askari wa usalama barabarani mkoa wa Tabora kuendelea kuimarisha doria na kuwachukulia hatua za kisheria wote wanaoharibu alama za barabarani.
Tabora ni kati ya mikoa inayoongoza kuharibu miundombinu ya barabara zikiwemo alama za barabarani. Na wasihi sana ndugu zangu wa Tabora, ajali katika taifa letu zimezidi mno, zimetunyang'anya wananchi wetu wengi sana. Mimi sijui hata kama ni ajali kweli, kwa sababu zinaepukika, zinagharimu maisha ya watu wengi sana, nguvu kazi ya taifa inapungua. Kwa hiyo nami naomba nitoe wito kwanza kwa madereva na watumiaji wote wa barabara, lazima kuzingatia sheria za usalama barabarani. Tuepushe ajali, tuepushe vifo. Na waomba sana askari wa usalama barabarani katika mkoa wa Tabora na mikoa mingine yote nchini, ikiwemo Mbeya ambapo ajali zimekithiri sana, muendelee kufanya kazi za doria na kuwachukulia hatua za kisheria madereva wote wanaokiuka sheria za usalama barabarani.
Katika hatua nyingine, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ameweka jiwe la msingi barabara ya Kazilambwa Chagu yenye urefu wa kilomita 36 na Ugansa Usinge yenye urefu wa kilomita 7.41 zilizokamilika kwa kujengwa kwa kiwango cha lami, ambapo amesisitiza wananchi kuona umuhimu wa kuzilinda barabara na alama za barabarani ili kuepuka ajali na kuhimiza pia umuhimu wa walimu kuwafundisha wanafunzi matumizi sahihi ya barabara. Pia Mheshimiwa Dr. Mpango ametoa rai kwa madereva na watumiaji wa vyombo vya moto nchini kuzingatia alama za barabarani ili kuepusha ajali nyingi zinazojitokeza mara kwa mara.
Barabara hii serikali ya Chama cha Mapinduzi imeijenga kwa fedha nyingi sana, na waombeni sana wananchi, TANROADS wanapoweka vibao za alama barabarani mvitunze, msianze kung'oa hapa kwamba ni chuma chakavu. Mkiving'oa maana yake ni kwamba dereva asiyejua njia hii atatoka huko spidi, atagonga watu kwa sababu hakuwa anajua kwamba kuna barabara ya mzunguko hapa. Tunaelewana? Kwa hiyo muitunze hii barabara. Serikali inapofanya juhudi hizi, Za kuleta maendeleo kwa wananchi wake, mvitunze. Jambo la pili, barabara ya vumbi ina adha zake, si ndio? Lakini barabara ya lami nayo ina hatari zake. Na waomba wananchi, na waomba walimu mashuleni, mfundishe watoto namna ya kuvuka barabara hizi. Tunapoteza watoto, tunapoteza watu wazima kutokana na ajali nyingi barabarani. Na waomba madereva, usiseme tu sasa ni mkeka ukaweka unakanyaga kiongeza mwendo mpaka mwisho bila kujali kwamba hapa kuna watu wengi au kuna shule au kuna mifugo. Kwa hiyo nawaomba sana watumiaji wote wa barabara, tukawe makini, tuokoe maisha ya wananchi wetu. Barabara hizi zimejengwa kuharakisha maendeleo, sio kupunguza maisha ya wananchi.
Akizungumza mbele ya makamu wa rais, naibu waziri wa ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amesema ujenzi wa barabara ya Kazilambwa Chagu yenye urefu wa kilomita 36 na Ugansa Usinge yenye urefu wa kilomita 7.41 ni mwendelezo wa juhudi za serikali kuifungua nchi katika kuboresha huduma za usafiri na uchukuzi na hivyo kuleta tija kwa wananchi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, barabara hii ina vipande viwili. Ina barabara kuu ambayo tunasema ni T18 ambayo inaanzia pale Manyoni, Chaya, Nyaua, Tabora, Urambo, Kaliua kuja hapa Ugansa hadi Uvinza mpaka Kigoma ni T, hadi pale Uvinza ni T18. Na kipande hiki Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika mkoa wa Tabora, kwa maana ya kuunganisha mkoa wa Tabora na Kigoma, ndo kilikuwa kimebaki hakijakamilika kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tunavyoongea kwa sasa, mkoa wa Tabora kwenda Kigoma umekamilika kwa 100% kwa kiwango cha lami. Na kwa kuwa mji mkubwa hapa unaitwa Usinge uko kushoto kwako, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ilionekana haitakuwa busara waendelee kubaki kwenye vumbi kwa sababu ndio mji mkubwa. Kwa serikali toa maelekezo wajengewe pia barabara ambayo tunasema barabara ya mchepuo kilomita 7.41 ambayo iko kwenye ujenzi na anayejenga ni mkandarasi huyu huyu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hiki kipande cha kilomita 36, kilomita 26 ziko mkoa wa Tabora na kilomita 10 ziko mkoa wa Kigoma, inaanza Kazilambwa hadi Chagu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kukamilika kwa hii barabara kimsingi ambao tumekaa Kigoma tunajua ni miujiza ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inaifanya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi nikiri, nimefanya JKT Bulombora, nimefanya kazi reli, nimefanya kazi TAMISEMI Kasulu. Hii barabara mtu akisema imekamilika, tunasema hii ndio miujiza ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inaitekeleza. Hongereni sana. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kuwa malengo yenu ni kuiunganisha Tanzania hasa kwa mikoa kwa kiwango cha lami, barabara hii ambayo inaenda Kigoma kwa wananchi hawa ambao najua wanaungana Kigoma na Tabora, wanafanya biashara sana, tumebakisha sasa hivi takriban kilomita 30 tu ambazo ni za vumbi, lakini mkandarasi yuko site eneo la Malagarasi kwenda Uvinza, na tuna hakika ikishakamilika na itakamilika kwa sababu mkandarasi yuko site, tutakuwa sasa tunaweza tukatoka Dodoma hadi Kigoma kwa kiwango cha lami na barabara ambayo ni barabara bora sana. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa nini barabara hii? Barabara hii tunajua itafungua uchumi, lakini pia ndo barabara muhimu ambayo inatuunganisha na wenzetu wa nchi za Burundi, DRC Congo pamoja na Rwanda. Kwa hiyo kukamilika kwa barabara hii hakika mmeifungua Tanzania, mmeiunganisha Tanzania, lakini pia mmeiunganisha Tanzania na nchi zetu za jirani ambao ndo ukanda ambao tunautegemea sana.
Mhandisi Mohamed Besta ni mtendaji mkuu wa Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS. Amesema ujenzi wa barabara ya Kazilambwa Chagu yenye urefu wa kilomita 36 ni sehemu ya barabara ya Kaliua Malagarasi Ilunde yenye urefu wa kilomita 156 ambapo kukamilika kwake kutaunganisha mkoa wa Tabora na Kigoma kwa lami, na kueleza kuwa TANROADS imejipanga kuhakikisha ujenzi unakamilika kwa wakati na ubora uliokusudiwa.
Ujenzi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, uliendelea kwa kuweka matabaka mbalimbali ikiwamo matabaka ya gravel, yani changarawe, pamoja na tabaka la chini linaloitwa subgrade, lakini baadaye tukaweka tabaka la kati na baadaye tabaka la juu ambalo ndio kama hivi unavyoliona, ili ni tabaka la juu la msingi, yani base course. Na katika ujenzi wake tulichanganya na simenti ya kawaida ili kuweza kuweka base course. Baadaye tuliweka ujenzi wa tabaka la mwisho la lami, na katika ujenzi wa tabaka la mwisho la lami tumetumia utaalamu wa kuweka double surface dressing ambayo kuna layer ya chini na layer ya juu. Kuna matabaka mawili kwenye matabaka haya ya mpaka tukaweka tabaka la mwisho la lami. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa kwenye picha hii inaonyesha kukamilika kwa kazi ya ujenzi wa tabaka la mwisho la lami na hata mwishowe kuweka alama za kwenye barabara wakati ilipokamilika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hapa tulipo ni hapa kwenye hii roundabout, na ukamilishaji wa ujenzi wote ulifanyika na tumeweka pia na mitaro ili kuweza kuikinga barabara yetu iweze kudumu.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo mimi sina la ziada. Ulikuwa ukifuatilia makala maalumu iliyoandaliwa na Wizara ya Ujenzi ikishirikiana na Wakala ya Barabara Tanzania TANROADS, na hii leo tukimulika ziara ya Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, mzaliwa wa kijiji cha Kasumo, wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, na mchumi mwenye shahada ya uzamivu ya uchumi, alipofanya ziara ya kikazi ya siku 4 mkoani Tabora kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 11 Oktoba 2024 na kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ukarabati na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Tabora katika kutekeleza azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuboresha miundombinu ya usafiri wa anga hapa nchini. Ziara hiyo imeenda sambamba na kuzungumza na wananchi katika mikutano mbalimbali pamoja na kuweka jiwe la msingi barabara ya Kazilambwa Chagu yenye urefu wa kilomita 36 na Ugansa Usinge yenye urefu wa kilomita 7.41.